Asante Daycare. Mahafali ya shule hizi za Asante Daycare. FNX. Let's go. Ndio. Ndio. Sasa bwana, ni pati la kufa mtu, ni mahafali ya shule za Asante Daycare zitakazofanyika siku ya leo ndani ya ukumbi ule wa chuo cha maendeleo FDC. Bwana,
Alilinda na mabaya, atalinda nafsi yangu, nitokapo na niingiapo, tangu sasa na milele.
wow. Yes sir. Ndio. Yes sir. Yes sir. Bwana.
Bwana wetu alilinda na mabaya, atalinda nafsi yangu.
Wow. Yes sir. Yes sir. Bwana, ni mahafali ya shule za Asante Daycare. Mahafali ya shule hizi za Asante Daycare. FNX. Let's go. Ndio. Bwana, ni pati la kufa mtu watakaoanza elimu ya msingi 2026.
Ah, nenda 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 tu taratibu mpaka unapita chuo.
Bwana, ni kituo kizuri, kituo kinacholea watoto vizuri, kituo kinachopata maadili mema.
Haya, twende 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 twende.
Sherehe hizi zitafanyika ndani ya ukumbi wa chuo cha maendeleo FDC Njombe. Yote mnakaribishwa. Asante Kamwene. Bwana, kama mwaisikia kuna shule, basi shule bora eneo la Nzenge ni Asante Daycare, na mahafali hizi zinakwenda kutimua vumbi ndani ya ukumbi wa chuo cha maendeleo FDC Njombe mjini. Nyote mnakaribishwa. Bwana, Asante Daycare ni balaa jingine hapa mjini. Yes, asante, asante, asante Igeleke, asante Nzenge, ndani ya viwanja vile vya ghorofa. E bwana, shule bora, shule yenye malezi bora kwa mwanao. Ukichagua Asante Daycare, tunakwenda kutimua vumbi ndani ya viunga vile vya ukumbi wa FDC chuo cha maendeleo Njombe mjini. E bwana, nyote mnakaribishwa. Igeleke Kamwene, Igeleke Mnogage, Igeleke Kamwene. Lakini pia inapatikana pale Nundu, kijiwe cha kwanza kabisa. Asante. Igeleke Kamwene, Igeleke Mnogage, Igeleke Kamwene, Igeleke.
Asante Daycare. Mahafali ya shule hizi za Asante Daycare. FNX. Let's go.
Anilinda na mabaya, atalinda nafsi yangu, nitokapo na niingiapo, tangu sasa na milele.
Yeah. Yes sir. Ndio. Yes sir.
I say, look what you Charity au cheti kwa nguvu. Machi machi. Machi machi. Askari janja eh, askari janja eh. Oh, stop. Tumbo mbele, kabina nyuma, piga saluti, stop.
Karibuni sana. Yes sir. Asante.
Yanguliza na Mafarisayo. Shetani aliaibika alipomwambia Yesu, badili jiwe mkate, wala mkate si chakula. Chakula ni neno, haya, neno la Mungu.
Asante. Wakati wale watoto wa fashion show wakijiandaa, nimwalike mkuu wa shule kwa zoezi la utambulisho. Karibu sana. Mkurugenzi wa shule kakaangu, asante kwa zoezi la
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ninaitwa Isaya Petro Mwasa, Ndiye mmiliki wa shule za Asante Day.
Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Patrick Ruben Mangula.
Mimi naitwa Onesmo Nyarusi, ni mkurugenzi wa shule ya kwanza ni inaitwa Yotas Pre and Primary English Medium. Ni shule mpya imejengwa njia ya Wende Sekondari.
Mpya. Ukifika stendi mpya kwa mbele kidogo utaona kuna kibao kimeandikwa Miss Ella Lloyd Hoteli. Tumekuja hapa kuungana na Asante Day Care. Asanteni sana.
Ndio. Nimekuja na ushuhuda. Ndio. We. Twende kina mama. Unaruhusiwa kumtunza. Una buku, una jelo, unaruhusiwa kumpa kwa nafasi yako. Akina mama, asante akina mama. Akina mama, chezeni na mwanamke mwenzenu huyo. We, nani kama mama? Malkia, unaenda hivyo. We, we, watoto hao wameandaliwa kwa konjera.
Masomo mema nimewatakia, wasikuzeni elimu, tamati mtafikia.
Asante,
Wazazi wetu asanteni, mlivyotuleta Asante Day Care. Malezi bora tumeyapata, hatuna budi kuwashukuru.
asante sana.
Tamati tunasikia, tunashukuru walimu na wazazi kwa ushirikiano
Asante sana. Wakati wa ngonjera umeisha. Watoto pia nimeambiwa wana kikao chao, wanahitaji kujadili.
Kuna swala wanajiuliza, hivi kipindi wazazi wetu wanasoma kulikuwa kweli hakuna wa mwisho? Maana kila mzazi alikuwa anasema ni wa kwanza.
Unasikia?
Hilo tunaliandika. Kaka hapo.
Ili swala mgeni akija tunakula kuku na vyakula vizuri. Kula vizuri mpaka mgeni jamani.
Hilo tunaliandika. Kaka hapo, dada hapo. Naomba niongezee swali kidogo kwenye ishi ya kuku. Kwani figisi awe baba tu? Kwani figisi na nini? Pointi hiyo, pointi. Hilo tunaliandika. Hii swala mgeni akija nyumbani, wazazi wanasema mgeni leo watoto. Jalelewa hili ukatili huu. Pointi, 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 pointi. Hilo tunaliandika. Ili swala la kwenda shuleni agizo la Mungu kweli, tusije tukawa tunatenda dhambi.
Samahani mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana hajasikia. Uliza tena.
Ili swala la kwenda shuleni agizo la Mungu kweli, tusije tukawa tunatenda dhambi. Pointi, pointi, pointi. Hilo tunaliandika. Kaka hapo. Haya bwana, hata swala la elimu bwana inafahamika. Pointi, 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 pointi. Hilo tunaliandika. Ehe, dada. Mungu anasema tusimake elimu aende zake. Pointi, pointi,
Pointi, pointi, pointi.
Hilo tunaliandika.
Basi watapata maziwa toka KNC Milk. Wazazi karibuni. Karibuni wazazi kwa kile ulichobarikiwa. Karibuni wazazi. Wapi wazazi? Ndio wazazi. Ndio. Ndio. Wazazi twende. Ndio. Ndio.
Kwaheri. Kwaheri, alimtwaga mbeleni twazidi kuendelea tukatimize lengo la taifa. Kwaheri. Madam Pele kasema kwaheri leo. Kwaheri leo. Kwaheri ni moto.
Nipende kutoa shukrani kubwa kubwa sana kwa ndugu wazazi, pia kwa kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuwaleta watoto daycare. Na hatimaye leo tumeona matunda wakituonesha baadhi. Yamkini wangetuonesha yote muda usingetosha. Kwa hivyo nipende kuwashukuru wazazi, lakini pia nitapenda kugeuka kuwa kushukuru bodi ya shule pamoja na mkuu kwa ajili ya kuweza Kufanya watoto wetu wakaweza kupata hii elimu ya awali.
Asante. Nashukuru sana, asante. Wakati tunamngoja mtu pori,
Maisha, nataka pesa.
wewe mtu pori.
Yes. Rabosh Rakash. Ebeneza, we uzima wangu Baba. Ebeneza, we chaguo langu. Ebeneza, we uzima wangu.
Amina. Asante sana DJ, hii mic yenu mbarikiwe.
Na wengine walioko nje tuombe waingie ili tufanye haraka.
Haya, hawa ndio marafiki zako, si ndio? Haya. Sasa wewe kazi yako itakuwa ni moja. Hawa ndio marafiki waliokuja kukuunga mkono kwa ajili ya nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Tunaomba kikapu, mhasibu wa shule,
Haya, wao.
daftari, jina, namba ya simu, kiasi.
Ndugu wazazi, tupo kwenye zoezi.
Huwezi kuja kwenye sherehe mtu huna hela, haiwezekani.
Ndio, ni kweli kabisa.
Mimi nirudi bila hela kule Mdandu kule.
Haya, sasa wazazi tunafanyaje hapa? Haya, mchangiane, anzisha mwenyewe.
Ila toa kwa roho.
Toeni.
Kikapu, tunaomba kapu.
Safi sana.
Asante, kapu hili hapa.
Mimi nitakuwa jichunguli ila sisemi.
Ndio. Ndio.
Nitakuwa nachungulia ila sisemi nimetoa shilingi ngapi.
Ndio.
Jamani, kutoa
Ndio.
Na kuunga mkono.
Asante. Kono mago godoro moja kesh, godoro moja.
Kwa hiyo nataka nimalize hapa hapa kwa wazazi. Huyu mtoto aliyesoma risala huyu, naomba mlete pale Yotas Pre and Primary English Medium. Atasoma miezi 4. Kama utahitaji gharama ya basi utatuchangia mchango wa basi tu, lakini ada nitalipa mimi. Miezi 4.
Mimi nachangia shilingi 40,000.
Asante sana, godoro hilo hapo. Shilingi
bado mangapi? Bado matano. Wewe uliaje mangapi ya asubuhi? Sasa adjust kidogo basi. Tufanye miamala. Utakuwa mangapi? Matatu. Haya makofi nasikia, usije ukafikiri mimi napiga mimi ama. Wewe imeeleweka? Baadaye kesho. Haya poa.
Nundu. Nundu Marian School. Bila shaka hii ilikuwa ni Marian. Hii shule ilikuwa na ya kushoto.
Kushoto. Kushoto. No. Nimeshaelewa.
Asante. Ilikuwa St. Helen, kwa sasa inaitwa Marian. St. Helen ya zamani kwa sasa ni Marian. Ndio.
Litatokea jambo lolote pale. Achana na mambo ya sadaka, sijui zaka.
Ndio.
Kutatokea jambo lolote, bebaga change. Kwa wale wanaopenda kwenda kanisani ambao hawaendi ndio hivi. Anakuwa mgumu huyu mpaka ila tuanze kuzoea. Sasa hivi hata makanisa tunajenga wenyewe. Uongo kweli? Kuna mtu anajengewa kanisa? Tunajenga wenyewe. Tena makanisa mazuri kweli kweli. Ndio mwanzo wa kujitegemea wa Tanzania. Tulikuwa lengo letu tupate magodoro 18 na kwa hesabu ya hapa tumeshavuka nini?
Kiwango.
Lengo.
Ndio.
Fedha taslimu tulizopata hapa ni 263,000.
63.
263,000. Hii wanaenda unaongeza bajeti ya nyama na walimu na watoto.
Asante sana.
Hii hapa, hii hapa, hii tisini ngapi?
Ndio. 91.
Ndio. MC ulikuwa unataka watoto wafurahi.
Ndio.
Wale nadhani wanaobaki. Aya, sasa
Ndio.
na mimi nachangia magodoro mangapi? Mawili.
Asante. Naye anachangia magodoro mawili, asante sana.
Aya, asante. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana sana. Hii magodoro mawili ni hapa hapa tutamaliza.
Ndio, asante.
Mkurugenzi wa Asante Daycare, tutakuwa na kituo cha kulelea watoto mtaa wa Kambarage, kata Njombe mjini. Muendelee na bidii hiyo hiyo, na bila shaka watoto watakuwa wengi zaidi. Kwa walete watoto, waleteni watoto waliobaki majumbani, wale mnaotarajia kuwaleta duniani, endeleeni kuwaleta. Na mmeshaambiwa kuna shule zingine hapa, pelekeni kwa shule za msingi zingine, sekondari na kadhalika, si ndio jamani?
Ndio.
Nchi haiwezi kuendelea bila elimu.
Asante sana, asante. Sasa niombe, kwa kuwa mheshimiwa mgeni rasmi ana haraka, naomba kata kipande cha keki. Kuona mheshimiwa Small. Asante. Sasa.
Asante Daycare ni kituo au ni shule ambayo inalea watoto kuanzia umri wa miezi 9 na kuendelea. Na malengo yetu ni kuwalea watoto wetu vizuri, wasio watoto wa mitaani, wajue kusoma na kuandika.
Basi wazazi ambao wananisikiliza na kunitazama, na washauri wakaribie sana kwenye kituo chetu cha Asante Daycare kwa sababu malezi yetu yako vizuri sana. Ni kwa hii miaka 7 malezi ya pale shuleni yako tofauti kabisa, yani yana utofauti kabisa na vituo vingine. Ni kituo ambacho tunajali afya za watoto pia za wazazi. Pia ni shule ambayo inatengeneza vipaji vya watoto mbalimbali.
Watakupigia saluti. Kesho Mungu akikuinua, watakupigia saluti.